Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV? Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Kama ilivyo kawaida, ukiniona mimi hapa ujue tunakwenda kuzungumza michezo tu, na yapo mengi ambayo yanaendelea. Tunataka tuitazame Young Africans mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia tutaitazama vita ile ya nafasi ya pili, ni Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Ninakwenda kuzungumza na mchambuzi nguli kabisa wa soka hapa Tanzania. Huyu ni Dominic Salamba, anatupatia mtazamo wake, lakini pia kuhusiana na ubingwa na kile ambacho kinaendelea katika nafasi ile ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Karibu sana mtazamaji wetu. Bwana, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri, za wewe?
Njema kabisa, muda mrefu sana hatujaonana.
Ya kuona muda mrefu, nafikiri mara mwisho ni kwenye mti kule. Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kufika hapa. Hii ni mara ya pili kama sikosei nafika hapa na safari pamebadilika zaidi.
Kidogo, sio sana.
Hongera lakini.
Tunashukuru pia.
Sawa sawa. Bwana, Young Africans ubingwa mara 30 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nini maoni yako na unaamini wamedeserve kupata walichokipata?
Kwanza nafikiri ni jambo la kuwapongeza kama timu kwa sababu kila timu ikiwa inaanza kwenye mwanzo wa msimu inafikiria kuchukua ubingwa, hasa klabu ya Yanga ni miongoni mwa timu kongwe na kubwa. Kwa hiyo kuchukua ubingwa mara 30 ni kuendelea kucement rekodi ambayo waliweza kuitengeneza, lakini pia ni sehemu ya kwenda kutoa furaha kwa mashabiki wao, lakini pia utazungumzia kwamba wamefanikiwa kwa sababu wameweza kuchukua ubingwa wakiwa bado na michezo mitatu mkononi. Maana yake waliweza kujitoa tokea mwanzo wa msimu na wakiwa wametengeneza rekodi nyingi. Tunapozungumza imekuwa ni timu ambayo inaongoza kwa magoli ya kufunga katika ligi ya msimu huu, lakini pia wameruhusu magoli machache. Ndio timu ambayo imekuwa ina uwiano mzuri wa kumiliki mpira, timu ambayo imekuwa ina uwiano mzuri wa kufunga magoli kutoka kwenye maeneo yote. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika, ni kitu kizuri cha kujivunia, lakini pia inakwenda kuendelea kutengeneza yale mahusiano ambayo kimsingi ndio biashara. Ujue mpira wa miguu unategemeana na mashabiki, na mashabiki wanahitaji furaha, na wakiwa na furaha ni rahisi kuweza kupenetrate na kuweza kutengeneza mahusiano ya kibiashara na klabu. Ukiwa unafanya vizuri, lazima mashabiki wataweza kusupport, kwa maana ya kwenye kama kuna any products ya klabu wataweza kusupport, kama ni jezi na vitu vingine, na klabu kuweza kutengeneza wigo mpana wa kukusanya matokeo, yaani mapato ya klabu, lakini pia hata engagement katika social medias. Timu ikifanya vizuri itazungumzwa na watu watakwenda. Kwa hiyo klabu itaongeza pia mapato kutokana na ile miraba ambayo inapatikana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na wamedeserve kutokana na ubora ambao walikuwa nao, na ni msimu wa tatu, lakini msimu wa tatu ambao kila kutokea mwanzo wameanza kuna kitu kinabadilika. Imekuwa ni timu ambayo inaongeza ubora siku hadi siku. Msimu wa kwanza ambao walichukua ubingwa wa ligi tunakumbuka wote, hawakufanikiwa kimataifa, waliishia hatua za awali wakaweza kuondoshwa. Msimu uliofuata ambao walichukua ubingwa tukaona wanafika fainali ya kombe la shirikisho, ilikuwa ni mafanikio. Na msimu ambao wanachukua ubingwa wanaingia robo fainali baada ya miaka mingi kupita wakiwa hawajafika kwenye nafasi. Kuanza kuona kwamba ni misimu ya mafanikio ambayo timu imekuwa na trendi ya kupanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mafanikio ambayo wameyapata kwa misimu hii mitatu mfululizo, unadhani wamejitofautisha vipi? Lakini pia kwa jicho lako la nje, Yanga hii na Yanga ile ya zamani iliyokuwa ina struggle, wameweka utofauti gani hapa katikati ambako sasa hivi unawapa mafanikio?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho kimewafanya wafikie hapa ni kutokana na kuwa na assessment nzuri kwenye technical team. Kwa maana ile technical team yao ambao inafanya kazi ya kuweza kuangalia ubora, kwa sababu ili uweze, issue sio kuwa bingwa, issue ni kumaintain kile ambacho umekipata msimu uliopita. Kwa hiyo timu nyingi tumeweza kuona hata ambazo zinapanda kwa ligi kuu Tanzania bara, inapanda msimu mmoja, msimu wa pili na inashuka, au mtu anachukua ubingwa na kwenda kuacha. Kwa hiyo uwezo wa kufika juu, ukifika juu unatakiwa ufanye critical analysis ya kuweza kujua ni kipi unatakiwa uweze kuongeza na kipi uweze kupunguza. Kwa jambo la kwanza ambalo wamefanikiwa wao ni ule uwezo wa kutengeneza mwendelezo wa kiuchezaji na kufanya wachezaji wao waweze kuwa na shauku. Unaweza kuona msimu ambao walikuwa wameanza ule wa kwanza mpaka saa hizi kuna wachezaji wengi wamekuwa wakiondoka soft, lakini wanaingia wengine kuja kuleta effect chanya au madhara chanya. Unaweza kuona wanaondoka kina Bangala, wameondoka kina Morrison, wameondoka kina Juma Shabani, wameondoka kina Kisinda, lakini hao wote ndio walikuwa ni regular starter, ndio walifanya timu ipate mafanikio, kitu ambacho pengine ungeweza kuwaza kwamba wangeweza kupotea. Ndio maana hata msimu kabla hujaanza kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanatabiria Yanga Kwenda kumaliza nafasi ya tatu au ya nne. Kwa nini? Kwa sababu waliangalia baadhi ya nyota ambao walikuwa wanaondoka kwenye kikosi chao ambao walikuwa ndio muhimili wa timu. Kwa hiyo wakaona kwamba timu sio rahisi kuweza kwenda kupata muunganiko na kumaintain mafanikio yao, lakini bahati nzuri walifanya mabadiliko hayo wakiwa wamekwenda kupata watu sahihi ambao wanakuja kuongeza kitu chenye ubora zaidi ya wale ambao walikuwa wameondoka. Kwa nafikiri kama kuna silaha ambayo wameweza kuitumia ni kuwa na umakini kwenye kufanya assessment na kutafuta right replacement kwenye maeneo ambayo wanafikiria wanahitaji kuweza kuiongeza ili waweze kuwa bora zaidi.
Katika eneo hilo hilo tukisalia hapo, timu nyingine tulishuhudia wachezaji kadhaa wakiondoka na wanafanya vibaya, mfano Simba anaondoka Miquissone na Chama, hali ikawa tete. Young Africans kuna wachezaji wameondoka lakini bado wanafanya vyema. Unadhani ni hiyo tu assessment ya kuchagua wachezaji wazuri na kuja kufit ama kuna kitu kingine?
Nafikiri jambo la kwanza ni hiyo assessment, lakini jambo la pili lazima utaangalia zile training session. Ujue mpira wa miguu ni mchezo ambao kuwa na kipaji ni kitu kimoja, lakini lazima upate proper training session ambazo zitakufanya uweze kumaintain kile kiwango ambacho unacho. Sasa inategemeana sasa katika kufanya training vivyo inategemea na wataalamu ulionao. Nani ni mtaalamu mzuri wa kuweza kufanya. Unaona unaweza kukuta kuna baadhi ya timu na sio mbele au uko nchi za nje wanasema kwamba timu imekuwa ina majeraha wengi. Shida inaanzia kwenye training session. Kwa maana pengine mwalimu wa viungo, mazoezi anayotoa, aina ya vyakula. Kwa hiyo hii ni sayansi ambayo inahusisha vitu vingi. Kwa hiyo unapoona Yanga wana maintain ubora, maana yake kule kwenye kambi yao Aviki wana watu sahihi ambao wanaweza wakawafanya wachezaji kuweza kumaintain na kuongeza ubora wa siku hadi siku huko wakiwa na shauku. Lakini kitu kingine ni ile shauku ya mafanikio. Hii inaanzia kuanzia kwenye mahusiano yaliyopo baina ya wachezaji na benchi la ufundi, unakuja kwenye viongozi, unakuja ni kwenye mashabiki. Mkiwa mna lugha moja, maana yake ni rahisi kuweza kutengeneza ile hamasa. Mpira wa miguu apart from kuwa na ubora, apart kuwa na talent nyingi, lazima watu wawe wana shauku na hamasa ya kutamani kupata matokeo. Yaani wawe wana hiyo hamu kwenye kila mchezo. Kwa hiyo Yanga hiyo kitu bado wanayo. Unaweza kuwaona timu ikiwa imeconcede goli wanavyokuwa aggressive kuweza kutafuta goli, unaweza kuona wanaposhinda ambao wanakuwa kwa aggressive kuongeza magoli. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ipo katika kipindi kizuri katika maeneo yote ya kiwanja. Kwa hiyo wameweza kumaintain hiyo atmosphere, ndio inawafanya mpaka leo hii waendelee kushikilia pale pale ambako kwenye msimu uliopita walikuwa wameweza kufikia.
Tukihamia kwenye vita ya nafasi ya pili ama kuwania nafasi hii katika ligi kuu ya Tanzania bara, una maoni gani unapoitazama Simba pamoja na Azam, kwa sababu vita ipo kwa miamba hii miwili?
Ukiangalia baada ya Simba kutoka sare na Kagera Sugar, maana yake alidrop alama mbili, sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kufikisha alama 71 huku Azam akamshusha mpaka alama 69. Kwa hiyo baada ya kupoteza zile alama mbili, maana yake wote wanakwenda kutai kwenye alama 69. Lakini bado Simba anakuwa na faida ya ziada. Kama ikitokea wote watakwenda kushinda mechi zao, maana yake Simba ana faida kwa sababu yeye ameweza kumfunga Azam kwenye head to head, kitu ambacho kitampa faida ya ziada. Mechi ya kwanza walitoka sare, nafikiri ilikuwa ni Mwanza 2-2 au 1-1, sikumbuki. Mechi ya pili wanashinda magoli 3-0. Kwa hiyo anakuwa na faida zaidi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Azam anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake zote, huku pengine akiombea Simba apoteze au apate sare mchezo mmoja. The same na Simba naye ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni mchakato ambao ukiangalia katika hali ya kawaida unaona bado kama Simba ana faida ya ziada kutokana na kuwa ana matokeo dhidi ya Azam katika alama sita ambazo itakiwa wanyang'anyie, yaani washindanie, yeye ndio kuchukua alama 4 na Azam akichukua alama 1. Kwa hiyo nafikiri Simba ana nafasi, lakini pia hata utashi ukiangalia Simba wanatamani kushiriki michuano ya kimataifa, ni eneo ambalo wamekuwa wana historia nalo zuri, wanafanya vizuri katika miaka karibuni, tofauti na Azam ambao wamekuwa hawana records nzuri. Kwa hiyo Simba atatamani apate matokeo ili pengine aweze kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Kwa kiniambia, nafikiri bado ni vita ni ngumu, lakini kwa upande wa Azam pia tunaona Faisal na yeye ana mashindano yake, anawania kiatu na kama timu lazima iweze kumsapoti. Kwa hiyo wanaweza kutamani kushinda siku hadi siku ili kuweza kutoa hiyo support, lakini pia kuenda kutengeneza records ya kwamba tumetoa mfungaji bora wa msimu. Kwa hiyo hayo yote ukiangalia unaona kwamba bado mbio ziko mbichi, kwa hiyo tuendelee kusubiria mpaka kwenye mechi ya mwisho.
Tunaitazama Simba ambayo kwa sasa hivi mitandaoni wamekuwa wakijadiliwa wao tu na ile performance ambayo wako nayo ama hali yao kwa hivi sasa. Unadhani kwa mpaka hapa tumefikia Ubingwa tena bingwa amekwisha kupatikana. Umekuwa ni msimu wa namna gani kwa Simba, kwa sababu kila wanachokigusa kwao ni kibaya?
Nafikiri ni mwendelezo wa mapungufu au makosa ambayo waliyafanya kwa siku za nyuma. Ujue moja ya changamoto kubwa ambayo Simba imeweza kuwakosti ni kushindwa kusoma alama za nyakati. Yaani wamefikia kuiacha timu yao mpaka yote imefikia kwenye climax. Kitu ambacho wakati mwingine kwenye mpira wa miguu ni kigumu sana. Itakiwa mapema sana waweze kustuka na kuanza kufanya lishafo kwenye baadhi ya maeneo. Sawa, una timu nzuri, wanakwambia winning team never change, lakini huku unakuwa unaangalia vile viwango vya wachezaji. Kwa mchezaji huyu ambaye tuko naye sasa hizi, kwa level yake hii hawezi kwenda kuadi kitu kingine kwenye timu. Kwa hiyo ni vema wakati yuko kwenye hatua ya juu ukafanya mabadiliko kuingiza mtu mwingine ambaye atakuja kukupandisha pale alikoishia. Kwa hilo wao hawakulifanya, walitamani kuimaintain timu yao hii wakiamini kwamba ndio itawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo hata ambapo walikuwa wanazungumza malengo ya kufika nusu finali, bado walikuwa wanaiona timu hii. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wamefanya sajili nyingi ambazo hazikureflect malengo walionayo. Ujue una malengo ya kwenda nusu finali. Kama unakwenda nusu finali lazima ufanye sajili za wachezaji ambao watareflect malengo ulionayo. Kwa ukiangalia wachezaji ambao wamewasajili wengi hawana hiyo quality ya kuwapeleka nusu finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kingine kimeweza kuwafanya kuweza kuwarudisha nyuma, na iko ambacho kikatengeneza haya ambayo unayaona saa hizi, kwa maana kwamba kuna sintofahamu, kwa sababu mashabiki waliaminishwa vitu vingi na wao wakaviamini, na katika uhalisia wa macho vimekuwa havionekani. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine ni vema ukawa una seti malengo kulingana na uhalisia wa kile ambacho unacho. Ikitokea ziada iwe ni surprise tu imetokea, kama ambavyo Yanga walisema wanataka waende kwenye group stage, wamefika kwenye robo finali. Kwa hiyo hata kama wangeishia kwenye group stage kungekuwa hakuna lawama, kwa sababu tayari management ilishakaa ikasema bwana, sisi tunaishia malengo yetu ni kufika group stage. Sasa uwezo ukasema unataka kufika nusu finali huku uwezo wako ndio kuishia kwenye group stage, kidogo inakuwa inaleta changamoto.
Unadhani msimu huu tunakwenda kumaliza, wanapaswa kufanya nini ikiwa mashabiki wamegawanyika, uongozi ndani kinachozungumzwa hatujui kama ni kweli, lakini kinachozungumzwa nako pia kinatisha pia kwa sisi ambao tunaendelea kusikia na wewe mwenyewe unafahamu kinachoendelea. Wanatakiwa kufanya nini ikiwa pia watu wengi wanatamani kuwaona wakiwa bora?
Mimi nafikiri cha kwanza ni kutokuwa na pressure. Yaani saa hizi hawatakiwi kushindana na Yanga kwa ghafla au na Azam, watazidi kupotea. Yaani timu haijengwi ndani ya msimu mmoja unless otherwise utatumia gharama kubwa, bado unaweza ukanunua nyota wengi wazuri lakini bado wakashindwa kumatch kwa maana ya chemistry. Wao wajipe muda kwamba hii timu yao wanatakiwa waijenge, yani wawe na makisio minimum ya misimu mitatu from now. Kwamba tunakwenda kushindana lakini hatuna pressure, tunaendelea kufanya usajili taratibu, lakini hii ni 2024, 2027 tufikie kwenye target ya kuwa kwenye kilele. Wakifanya hivyo, maana yake wataanza kupunguza pressure kwa walimu, watapunguza pressure kwa wachezaji, lakini pia na mashabiki wao watakuwa wameelewa, kwa sababu wakati mwingine unajua tunakuwa tunaogopa mashabiki hawa sana, wakati samahani, ukiangalia mchango wanaotoa ni mdogo sana. Yaani sehemu kubwa ya hizi resources ambazo zinapatikana ni watu watolerate, watu wanaumia. Yaani wakati mwingine hawa viongozi tunakuwa tunawazungumza, lakini wakati mwingine hawalali, wanatumia pesa zao, wanatoa mpaka mikopo hii timu ziweze kwenda. Lakini anatokea tuko shabiki anakuja anapiga kelele, hata kadi ya wanachama hana, uwanjani haendi, jezi hanunui. Ukiangalia idadi ya mashabiki ambao wapo ni wengi, lakini mchango wao ni mdogo. Sababu utasema pengine mchango wao labda ni kushangilia, lakini je, ukienda viwanjani wanaingia? Unakuta bado viwanjani hawaendi, wanaishia kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo nafikiri ni vyema wakati mwingine viongozi kutosikia sana hizi kelele za hawa watu, wakatengeneza malengo ambayo yanakuwa ni yana uwezekano wa kufikika, yaani malengo ambayo yanaakisi uhalisia uliopo. Usiwe na pressure na mtu. Mtu uwe na pressure naye ambaye kweli ametoa kitu. Kama ingekuwa pengine leo tunazungumzia mashabiki au wanachama wako milioni 1, ukichanganya kwa mwaka pato lao wanachangia klabu labda 10 billion, hapo kweli unaweza ukasema kweli kuna kitu, wana pressure na wana sababu ya kuweza. Sasa leo utalalamika timu haijasajili, umetoa shilingi ngapi? Haiwezekani, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine tuongee tu ukweli kwamba wanatoa pressure ambazo wao wanakuwa sio sehemu kuweza kuzi, yani kuweza kwenda, yani kuweza kwenda kuzikamilisha. Kwa hiyo nafikiri wasiingie na malengo ya pressure. Hao Yanga tunaozungumzia leo hii imewachukua miaka mingapi? Almost miaka 5. Simba kachukua bingwa mara nne mfululizo. Yanga si ndio walikuwa wanapambana. Kwa hiyo mpira upo hizo nyakati, msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Wao ndo msimu wa tatu, kwa hiyo bado kwa hiyo wanatakiwa tu wakae waangalie wenzao wana ubora gani, waone maeneo gani ambayo wanaweza wakayaboresha, wakiangalia na resource ambazo wako nazo kwamba tuna budget ya kiasi hiki, tunaweza tukaanza pengine kusajili wachezaji watatu wa maana msimu huu, msimu ujao tutakuongezea nyota wengine, mpaka msimu unaokuja tukawa tumekamilika, huku wakitumia hawa vijana walionao kuendelea kuwakuza kwenda kule ambako wanatarajia, kwa sababu ni lazima uwe na ile first choice quality ya ndani. Leo ukiangalia wenzao Yanga, wachezaji wengi ambao wamewasajili wa ndani wana ubora wa hali ya juu, sawa, kwa sababu wanacheza. Ukiangalia kina Kibwana, ukiangalia kina Jobu, mwangalie Mwamnyeto, hao wote yani ni top kwa maana ya ndani, wakina Msheli wote wanacheza. Kwa hiyo na wao wakina Mudathir Yahya, mwangalie Shwaboi, yani unaozungumzia bado Yanga anaweza akawa na mechi ya ligi akawatumia hawa watu na bado akapata matokeo ya ndani. Kwa hiyo na wao wale walionao wazawa, tumeona vijana wakina Ladaki, wakina Kalabaka, tumeweza kuona kuna mwingine ametokea Tanzania Prison yule, wakina Barua, ni vijana ambao ukiangalia wana potential kubwa. Kwa hiyo ni wakati wa kuanza kuwaamini na kuwatumia huku wakienda kuwaongezea nyota wachache ambao watawafanya waweze kutoa ushindani, lakini wakisema waje kutaka kushindana na Yanga watasajili wachezaji 15 10, watakuja tena wataanguka tena.
Tumalizie kwa kutazama ushindani ambao tumeuona katika msimu huu. Nadhani bingwa Young Africans ampatikana kiushindani ule ambao mwenyewe ulikuwa unatarajia bwana kuona ushindani huu, ama bingwa atapatikana hivi, natamani kuona hivi. Ushindani huu umeuona?
Hapana, nafikiri Yanga ampata mchekea. Ligi imekuwa rahisi sana kwa Yanga. Imekuwa rahisi sana kwa Yanga. Utofauti wa alama ni nyingi sana ambazo ameweza kuacha. Amefunga magoli mengi sana. Lakini timu ambazo zingeweza kumsumbua ni timu tatu. Ukiangalia kuna ligi mbili, kuna ligi ya Simba, kuna ligi tatu. Kuna ligi ya Yanga peke yake, alafu kuna ligi ya Simba na Azam, alafu kuna ligi waliobakia wote. Uangalia nafasi ya nne mpaka mtu wa mwisho, ile gap lao jinsi lilivyo ni karibu karibu sana. Yaani yoyote anaweza kaenda popote. Yaani mpaka leo hata mtu ambaye yupo kwa nafasi ya tano bado anaweza kashuka daraja. Unaelewa sio? Hao wana ligi yao wakajitenga. Alafu kuna Simba na Azam wanachuana hapa. Na ligi yao nafasi ya pili hiyo. Umeona, angalia ile close gap iliyopo. Sawa, kwa maana ni wanagombania tu hizo alama moja au mbili. Alafu kuna Yanga ambaye naye amewaacha mbali. Kwa nafikiri hakukuwa na ushindani mkubwa. Katika hao wawili ambao wanashindana nao, mmoja amemfunga mara zote mbili. Goli saba. Huyu mwingine amegawana alama. Kwa hiyo nafikiri Yanga amekuwa binafsi hakupata ushindani mkubwa ambao umeweza kumfanya pengine aweze kutoa ile mechi nyingi. Yanga walikuwa kwa comfortable, wanashinda magoli mengi, wanadominate mchezo. Unajua watashinda tu, watashinda, watashinda. Yaani hakuna mechi ambayo kwenda Yanga waliingia kwamba mechi hii leo hii wamepambana kwamba mpaka hamna mechi nyingi wanashinda kwa sababu wana capacity ya kuweza kushinda. Kwa hiyo kikosi chao kilikuwa kina ubora ukompea na vikosi vingine.
Salamba, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana na karibu tena.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Dominic Salamba, mchambuzi wa soka akitupatia maoni yake kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Tumesaliwa na mizunguko mitatu tu tukamalize ligi hii kwa msimu huu. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, ikiwa ligi bingwa wa ligi tayari tumekwisha kumfahamu, lakini ile vita ya nafasi ya pili bado hatujajua mshindi atakuwa ni nani, Simba ama Azam. Tuendelee kusubiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.